Ni Ibrahim Traore huyo kijana mdogo kabisa na umri mdogo, lakini akili kubwa. Ni bora Afrika tukae na viongozi wanaovaa gwanda za kijeshi kwa ajili ya kulinda rasilimali za Afrika kuliko wazee wanaovaa suti za bei ghali na huku ni wezi. Sasa hapa ilikuwa ni katika taifa la Niger ambapo alikuwa amepokelewa na kiongozi wa kijeshi wa Niger. Huyu ni general anajulikana kama Tchiani, Abdourahamane Tiani, ambaye naye alipindua nchi hiyo kijeshi kutoka kwa Rais Mohamed Bazoum, ambaye Mohamed Bazoum huyu alikuwa ni puppet wa Ufaransa. Na baada ya hapo basi mambo yameendelea kama kawaida na namna ambavyo mambo yanaenda. Mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, lakini na mchambuzi. Naona nikusogezee hii taarifa kwa karibu hapa kuwa hawa watu watatu, hawa miamba watatu, yani ambao ni Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, sasa rasmi, kwa sababu huyu Ibrahim Traore hapo ni upande wa Niger ambapo wamekutana hawa miamba watatu, huyu Ibrahim Traore, lakini Assimi Goita wa Mali pamoja na Abdourahamane Tiani, ambapo sasa wanaupa kisogo Umoja wa Afrika Magharibi, ECOWAS, umoja wa ECOWAS, umoja wa kihuni, umoja wa manyang'au. Na taarifa zinasema au duru zinadai kuwa miamba hawa watatu walikutana pamoja kwa mara ya kwanza ili kuimarisha muungano ulioundwa kutokana na upinzani kutoka kwa nchi jirani. Nakumbuka wakati ambapo Abdourahamane Tiani amechukua kijeshi taifa la Niger na kumpindua Mohamed Bazoum. Mnakumbuka Mfaransa alikuwa anashawishi umoja wa ECOWAS chini ya mwenyekiti Bola Tinubu ambaye ni rais wa Nigeria kwenda kuivamia Niger na kutaka kurudisha utawala wa kidemokrasia, kwa sababu demokrasia zinafanya kazi kwao. Wameweka demokrasia ni chombo cha kunyonya mali za Afrika. Kwa hiyo hawa ni kwa sababu walikuwa wako imara hawa miamba watatu, wakiwa wanashauriwa na Vladimir Putin kuwa waunde hata umoja wa Sahel. Ni wazo la Vladimir Putin hili, mtatakiwa mkumbuke ndugu zanguni. Kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo. Sasa wanajeshi hawa walichukua mamlaka nchini Mali, Burkina Faso na Niger katika mfululizo wa mapinduzi kutoka mwaka 2020 mpaka 2023, kwa sababu tunakumbuka Assimi Goita alichukua Mali 2020. Huyu Ibrahim Traore yeye alichukua 2021, lakini Abdourahamane Tiani yeye ni 2023. Kwa nchi zote tatu ambazo sasa zinaunda muungano wa mataifa ya Sahel zimeathiriwa sana na ghasia za wanajihadi kwa sehemu, sababu iliyotolewa kwa jeshi kuchukua, hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo ya hizi nchi kuchukuliwa na jeshi. Mnamo Januari wote walitangaza mpango wa kuondoka ECOWAS mwaka huu Januari. Hawa miamba watatu wote walitangaza mpango wao wa kuondoka ECOWAS ambayo inashikilia mkutano wake wa kilele ambayo sasa ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya jana. Sasa akizungumza katika mkutano wa Jumamosi katika mji mkuu wa Niger huko Niamey, kiongozi wa nchi hiyo Jenerali Abdourahamane Tiani alisema kuwa katika nafasi ya ECOWAS wakuu wa serikali walitaka kujenga jumuiya ya watu huru mbali na udhibiti wa mataifa ya kigeni, amani, mshikamano, ustawi unaozingatia maadili yetu ya Kiafrika. Na Jenerali Tiani anaandaa mazungumzo na Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso na Kanali Assimi Goita wa Mali. Assimi Goita yeye ni kanali kwa hapa hao miamba mitatu. Na katika ujumbe kwenye X, kiongozi wa Burkinabe alisema kuwa pamoja tutaiunganisha misingi ya uhuru wetu wa ukweli. Na akizungumza katika mkutano huo, Captain Traore aliendelea kusema kwamba bara hili limeteseka na linaendelea kuteseka kutokana na moto wa mabeberu. Mabeberu hao wana msemo mmoja tu, Afrika ni himaya ya watumwa. Hizi ni kauli za kijana anaitwa Ibrahim Traore. Naomba nirudie hii kauli.
Alisema hivi, bara hili limeteseka na linaendelea kuteseka kutokana na moto wa mabeberu. Mabeberu hao wana msemo mmoja tu, Afrika ni himaya ya watumwa, washenzi na wapuuzi. Aghalabu kusikia haya maneno yakiongelewa na viongozi wa Afrika waliochaguliwa kidemokrasia ambao wana umri mkubwa, lakini cha ajabu ni kuwa Afrika vijana wana akili kuliko wazee. Ndio jambo la ajabu la kushangaza hili. Ushirikiano wa kiusalama uko juu katika ajenda, lakini muungano huo unajulikana kwa kifupi cha Kifaransa AES. Pia utaangalia kuunda uhusiano wa karibu wa kiuchumi ikiwa ni pamoja na lengo la kuunda sarafu ya pamoja. Hii itakuwa ni kukataliwa kwa faranga ya Ufaransa inayoungwa mkono na Ufaransa ambayo inatumika katika majimbo mengi kote katika kanda hizo. Sasa nchi zote tatu zimewafukuza wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa pale kama sehemu ya ujumbe wa kupambana na jihadi na kugeukia Urusi kwa usaidizi wa kijeshi. Sio Urusi tu, lakini pamoja na China. Kugeukia China na Urusi kwa sababu ya usaidizi wa kijeshi. Ndio maana tumekuwa tukimuona Ibrahim Traore akiagiza silaha nzito nzito kutoka China, silaha nzito kutoka Urusi na kutoka Uturuki pia kwa ajili ya kupambana na makundi haya ambayo ni makundi ya jihadi haya. Sasa iko hivyo. Sasa wito wa kujitawala zaidi na kukataliwa kwa mamlaka ya kikoloni ya zamani imekuwa sehemu muhimu ya matamshi yanayotoka kwa viongozi hawa wa junta, viongozi hawa wanaounda umoja wa Sahel ambapo kwa sasa inajulikana kama Sahel State. Nchi hizo zipo zimepinga wito kutoka kwa ECOWAS wa kurejea kwa haraka kwa utawala wa kiraia. Hizo nchi zimepinga wito kutoka kwa ECOWAS kwa sababu ECOWAS ni chombo cha Mfaransa kwa ajili ya hiyo Afrika Magharibi. Hasa Captain Ibrahim Traore aliwasili Niamey siku moja kabla ya mkutano na alikaribishwa kwa mapokezi ya shauku, huku picha za televisheni zikionyesha umati wa watu wenye furaha wakipeperusha bendera za Niger na Burkina Faso au Burkinabe. Na miongoni mwao alikuwa Sidi Mohamed, mkuu wa Baraza la Taifa la Vijana. Na alisema hivi, leo sisi wa Afrika tunajivunia sana kuona mkutano wa kilele ambapo ni mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika, mkutano ambao mataifa yameamua kuunganisha nguvu zao ili kuunda umoja wa maendeleo yao bila ya wadau kutoka nje ya nchi. Akaendelea akasema, wenzetu kutoka kwa mamlaka ambayo hutumiwa kututawala, aliwaambia hivyo waandishi wa habari. Kanali Goita aliwasili yeye Jumamosi, na marais wa umoja huo wa Afrika Magharibi watapata fursa ya kujibu katika mkutano wa wakuu wa nchi katika mji mkuu wa Niger, mji mkuu wa Nigeria, sorry, Abuja, siku ya Jumapili. Pia wanatakiwa kutangaza kuanzishwa kwa kikosi cha kusubiri kupambana na ukosefu wa usalama wa kikanda, region instability ndiyo maana yake, kwa sababu haya mataifa yanasumbuliwa sana na haya makundi ya kigaidi, ambayo makundi ya kigaidi ndiyo yanayokuwa yanasapotiwa na watu wa magharibi, hasa hasa Ufaransa. Na katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, eneo la Sahel limekuwa kitovu kinachoongezeka cha shughuli za wanamgambo wa Islamic State na kusababisha ukosefu wa usalama na ukosefu wa utulivu. Na juzi hapa, mnakumbuka ndugu zanguni, nimeleta hii taarifa kuhusiana na kambi huko nchini Burkina Faso iliyovamiwa na watu wenye silaha, ambapo waliivamia hii kambi na baada ya kuivamia wakaua askari 100. Kwa hiyo haya yote haya yanatokana na hawa ambao ni Islamic State, wanamgambo hao. Lakini wanajeshi wa kijeshi nchini Niger, Burkina Faso na Mali hadi sasa walikuwa wameshindwa kuzima ghasia hizo. Ila sasa kwa muungano huu hawa miamba wamekubaliana kuwa wanataka kufutilia mbali kabisa ugaidi. Ndio maana nchini Burkina Faso unaona kuna mgodi wa dhahabu ambao ulikuwa chini ya hawa manyang'au, na ule mgodi tayari serikali ya Ibrahim Traore imeweza kuchukua na kurudisha serikalini.
Sasa nikiwa namalizia, kwa nini vijana wengi wanashabikia mapinduzi kijeshi Afrika? Ni kwa sababu vijana wengi wamechoshwa na ukasuku wa viongozi wa Afrika, wamechoshwa na ukibaraka au ubeberu wa viongozi wa Afrika wanaoshirikiana katika kuhakikisha Afrika inaporwa mali na mali hizi zinaenda huko katika mataifa ya watu wengine. Ndio maana unaona vijana wengi wanashabikia sana sana mapinduzi ya kijeshi, kwa sababu ndio maana kama nilivyokuambia, hawa miamba wanavaaga gwanda za jeshi. Hawa miamba hawavai suti, waone wakiwa wamevaa suti. Ndio maana nakwambia it is better kuwa na viongozi wanaovalia kijeshi walioko kwenye gwanda za jeshi kwa ajili ya kulinda rasilimali za Afrika kuliko viongozi wanaovalia suti za bei ghali huku wakiiuza Afrika. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika. Tunaendelea kuwapa taarifa mbalimbali za Afrika na ulimwengu kwa ujumla na kuchambua siasa za dunia, kwa sababu siasa za dunia zinaigusa Afrika moja kwa moja, kwa sababu umasikini wa Afrika, kumbuka siasa za dunia zinahusika sana huku Afrika. Asanteni, ni mchambuzi wenu hapa Isaya Benson Mwakilembe, mwana Afrika, mzalendo wa Afrika, Pan Africanist. Mwenyezi Mungu awabariki sana.